Rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, katika kusoma kila mtu ana hisia zake, kila mtu ana hisia zake. Ujue analia mtoto mdogo, nini kinapita katika akili. Haya, anayefuata ni Fahimu Salum. Baada ya Fahimu, Ashraf Mjaka ajiandae. Haya,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Muhammad, amma ba'd. Mimi jina langu tukufu Kifai Musa, nimetoka hapa kwa hapa Ujufe. Kwa mshairi anasema taalamu sihala, jifunzeni mkiwa wadogo, litasadu kibala, ili mustarehe mkiwa wakubwa. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwalimu anasema tujifunze tukiwa wadogo, tusiseme tutasoma kesho. Haya, karibu Shekhe Ashraf, eh?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ismi, jina langu Ashrafu Mjaka, mmesimama mbele yenu, nataka nasomee hadithi ya Mtume. Mtume amesema alararara simdhuru mtu wala usikubali kudhuriwa. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya bwana Ashraf, anayefuata sasa hivi ni Ibrahim Muhammad. Baada ya Ibrahim Muhammad, Naifat Yusuf ajiandae. Haya, panda pale juu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Ibrahim, nimesimamishwa hapa mbele yenu ni kusoma ni hadithi. Mtume alisema maneno mazuri ni sadaka. Waanza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno mazuri ni sadaka katika nyumba zetu, tuzungumze vizuri baina ya mume na mke, mkwe na watoto, baba na watoto, maneno yawe mazuri. Haya, baada ya bwana Ibrahim anayefuata ni Naifa. Baada ya Naifat, Zelish ajiandae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, amma ba'du. Ana talibu min.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bibia machozi yanamtoka. Huenda kuna sehemu ameona umoja hakuna, basi hata nguvu imepotea. Sasa kusema wapi hataki, kinachofuata ni kilio. Kwa hiyo jamani, umoja ndio nguvu. Haya, baada ya Binaifat Zelish aende jukwaani, Muhammad Rashid ajiandae. Lakini jamani, bahasha hatuzioni. Naona vijana sasa wanakuja tu wanasoma wanaondoka. Kiongozi kaniambia nimuone mwanafunzi anakuja na bahasha, na kama sikulisimamia itakuwa ni dhima kwangu. Mudiru, bahasha sizioni, vijana wanakuja wanasoma wanaondoka, wanakuja wanasoma wanaondoka. Sasa sijajua wako wanafunzi hapo wamekuja. Haya, wakati anachukua bahasha, jina linalofuata Zelishi yuko hapo. Haya, kwa bahati bahasha yake kishachukua, peleka pale uje uchukue maiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo nitawakumbusha dua ya kutoka kwangu. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, anayefuata ni Zelish. Zelish yuko wapi? Ndio alosoma eh? Mashaallah, basi mambo ya ki. Haya, Muhammad Rahim yuko wapi? Muhammad Abdurrahim. Baada ya Muhammad Abdurrahim ajiandae Rehema Muhsin. Haya, panda hapo juu, toa sauti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad, amma ba'd. Nisimamisha mbele yenu, nataka kuwasomea Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, yako mwatama, jiepusheni na tamaa, fa innahu, hakika hiyo tamaa, alfakru hadha, ni ufukara waziwazi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Tamaa, tamaa, tamaa. Kijana katuhusia tuache tamaa, tukubaliane na hali tulizokuwa nazo. Haya, Birehema Muhsin haja hapa juu. Yusra Amur ajiandae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Neema Musi, nimekuja hapa mbele yenu kuwasomea hadithi ya Mtume ambaye ni Mtume amesema, tarakutu burhanu ikinga wa haya yanatosha. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Birehema jamani alikuwa analia, Na sababu kubwa mimi sasa nimeanza kuziona, yaani wale wote wanaosoma hadithi fulani huwa wanalia. Birehema anasema sadaka ni kinga. Leo msikiti wetu ungekuwa sasa tumeshamaliza kila kitu, laiti ingekuwa tunatoa, lakini hakuna tunachotoa. Ukiambiwa jambo la dini unarudi nyuma, basi akikukuta majanga ndo unatafuta watu. Kumbe tungekuwa tunatoa panapohitajika kutoa, tungekuwa ni kinga kubwa katika mambo yetu mengi. Kwa hiyo vijana wetu wanalia kwa maneno mazito. Mashallah, Mungu awajalie kila la kheri. Jamani, tuna Mafuraha TV na Al Amini TV katika shughuli yetu hii. Kwa hiyo tuko live kupitia YouTube. Haya, sasa ni zamu ya Yusra. Yusra, baada ya Yusra Hamud Baruku ajiandae. Ilikuwa naomba kama bahasha zao zipo basi zitangulie, kwa sababu ya muda, watoto ni wengi, muda hautoshi. Bahasha ziwe katika mikono yao ikiwezekana. Mtoto akija kwangu na bahasha anaacha pale, anakuja kusoma, jambo linakuwa jepesi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Yusuf Abdalla. Nataka niwasomeeni dua ya kuamka. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yusra, hiyo dua leo ukirudi nyumbani mfundishe mama, sawa? Mama akiamka anajua anavyoamka amka. Kwa hiyo mfundishe naye kesho akiamka mshukuru Mungu kwamba alikufa na amekuwa tena hai. Haya, anayefuata ni Hamud Baruku. Baada huyo Muzdalfa Saidi ajiandae. Bahasha zipo mkononi? Ameshatoa? Haya, panda jukwani, toa sauti, wazee wakusikie, sawa? Macho angalia mbele upate kuonekana kwenye TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Nipo hapa kusomea majina ya wanyama. Asadun, simba. Kalbun, mbwa. Kitun, paka. Asadun, simba. Kalbun, mbwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, kujua majina ya wanyama kwa Kiarabu ni kitu mali. Usifikiri kila unakoenda utakuta wameandika simba, lion, usipite kuna mbwa hapa. Siku nyingine utakuta sehemu wameandika tu alkalb, basi wewe unaingia ingia ovyo ovyo, mwisho wake unashambuliwa. Kwa hiyo kijana akajifundisha majina ya wanyama, eh? Mashallah. Haya, anayefuata ni Muzdalfa Said. Baada ya Muzdalfa Rahma Ramadhani ajiandae. Haya, panda juu, chukua maiki, toa sauti, simama hapo. Toa sauti, mama akusikie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nimekuja kwa ajili ya kuwasomea dua ya kuingia chooni. Allahumma anfika darubusi walabai. Naanza kuingia chooni kwa mguu wa kushoto. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah jamani. Kijana katusomea dua ya kuingia wapi?
Chooni kuna mashetani wabaya, wabaya tena wabaya mno. Sasa wewe unaingia tu kibubusa bubusa, mguu unaotanguliza ujulikane, kakwambia ingia kwa kutanguliza mguu wa kushoto na pia usome dua. Mashaallah, Mungu amjalie. Haya, anayefuata ni Rahma Ramadhani. Baada ya Rahma, Sara Kesi ajiandae. Rahma Ramadhani yuko wapi? Rahma yupo? Sara Kesi yuko wapi? Haya, Bi Sara Kesi panda pale. Haya, soma kwa sauti wakusikie wazazi wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimekuja kuwasomea dua ya kupokea kitu. Jazakumullahu khaira wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema dua ya kupokelea kitu. Umepokea kitu kwa mtu unamwombea dua, jazakallahu khaira au jazakumullahu khaira. Ndiyo maneno mazuri. Haya, anayefuata ni Faisal Alex. Faisal Alex, zamu yako. Salma Rahim naye ajiandae. Naomba uchangamfu vijana, eh? Mpe hapo, mpe huyu hapa. Kisha panda jukwani, chukua maiki, toa sauti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Pesa Alex. Nimesimama mbele yenu ili niwaambie watoto wa Mtume. Wapendwa mama zangu na baba zangu, watoto wa Mtume wapo saba. Watatu ni wa kiume, wanne ni wa kike. Wa kwanza katika wanawake ni Abduli, wa pili ni Kasimu, wa tatu ni Ibrahim. Wa kwanza katika wanawake ni Fatuma, wa pili ni Zainabu, wa tatu ni Rukaya, wa nne ni Umu Kulusumu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, kuyataja hayo ni mambo yanayohitaji mtu ambaye kafanya kazi kweli ya kukaa darasani, na haya ndio mambo yanahitajika kwa Muislamu, lazima kuyajua. Jana kuna sehemu nilikuwepo, basi baada ya kuisha shughuli nikatoa challenge pale kwa wazazi, nikasema kuna maswali nitayauliza, atakayepata na zawadi. Basi ni mtihani ndugu zangu. Kwa hiyo hapa napo mjiandae akina mama, huenda mwisho wa shughuli napo tukaweka challenge hapo. Nikuulize wewe unitajie hayo majina tuangalie. Salma Abdurrahim Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina naitwa Salma Rahema Mohamed. Nipo hapa niwasomee idadi za swala. Swala zipo tano. Swala ya kwanza asubuhi, swala ya pili ya dhuhuri, swala ya tatu alasiri, swala ya nne magharibi, swala ya tano isha. Waaza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wazazi, kuna jambo moja nilikumbushe.
Kwanza niwaeleze kwamba wanafunzi wetu wa chekechea tumemaliza. Sasa tunaingia darasa la kwanza katika mkondo B. Kwa hiyo chekechea tumemaliza, ila niwakumbushe wazazi, kuna baadhi ya watoto nimeona mara nyingi wanatumia neno Rahimu. Kwa wale labda ambao MC hawamjui kwamba anaitwa nani, mimi jina langu ni Abdurrahim. Kwa hiyo nikikuta kijana anaitwa baba yake anaitwa Rahimu, huwa sipendi kama nisivyopenda mimi kuitwa Rahimu. Rahimu ni sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mimi lazima niwe ni mja wa mwenye sifa ile ambayo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wote wenye watoto akina Rahimu akina baba, naomba watoto wenu mtumie kujiita nyinyi Abdurrahimu, ili watoto wenu, kwa mfano huyu Salma awe Salma Abdurrahimu, sio Salma Rahimu. Tuko pamoja? Tunakumbushana. Haya, sasa ni darasa la kwanza B. Pasina kupoteza muda, atakayetufungulia ni Ikram Msafiri Said. Chukua bahasha yako, peleka pale kwa shekhe, panda juu hapa. Haya, wakati akiandaa bahasha yake, Ikthar Ibrahim naye awe tayari. Baada ya Ikthar, Ikram Muhammad naye ajiandae. Ikthar yuko wapi? Ikthar Ibrahim. Haya basi, inshallah ataanza Ikram, kisha Ikthari atafuata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah, amma ba'd. Ana talib, mimi ni mwanafunzi min madrasatil khairia, kutoka madrasatil khairia. Ismi, jina langu Ikramu Msafiri. Nimesimamishwa ili niwasomee hadithi ya Mtume. Amesema, inna Allaha yuhibbu maali al-umuri, hakika Mungu anapenda mambo matukufu, yani mazuri. Mungu mwenyewe ni mzuri, kwa nini asipende mazuri? Siyo hivyo tu, wayakrahu safsafaha, na anachukia madhalili yake. Ana Mungu hapendi mambo ya kidhalili, lakini ajabu ya viumbe anaipenda hayo. Tambueni ya kwamba Waislamu kupenda mambo ya kidhalili, kwa maana matendo mabaya siyo ufahari, bali ni kujipeleka katika hasira za Mungu na kuto kupendwa na watu. Mshairi akasema, wa kullu dhi amali fil khairi muqtabas, na kila mwenye matendo ni mwenye kupendwa na mtu asifiwe kwa tabia mbaya. Wa ila huna yakfi, na mpaka hapa panatosha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wazazi, mmeona kwamba tumeingia katika darasa la kwanza eh? Mmeona hizo ni kazi za maustazi, yaani kutoka chekechea kuingia darasa la kwanza, kwa mtu ambaye yuko makini katika shughuli yetu ameshaanza kugundua kitu. Haya, Ikthar Ibrahim afuate, Ikram Muhammadi ajiandae. Haya, changamka, panda juu, soma zaidi alivyosoma Ikram. Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema bwana wetu Mtume, nimesimama hapa mbele yenu ili niwasomee hadithi ya Mtume. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani ziwe juu yake, idha atakum
Rahmatullahi wa barakatuh. Akikujieni mkarimu basi mtukuzeni. Haya, anayefuata sasa kama tulivyosema ni Ikram Muhammad. Baada ya Ikram, Nadir Nasor ajiandae.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuhal aba wal ummahatul ikram, yani akina baba na akina mama watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo nimesimama hapa nikizungumza kwa sauti ya wanafunzi wote wa madrasa yetu. Napenda kusema kwa moyo mmoja, umoja wenu ndiyo furaha yetu wanafunzi. Wazazi wapendwa, mnapokuwa wamoja dhidi ya watoto mnajisikia salama. Mnaposhirikiana na walimu wetu tunasoma kwa bidii, lakini mnapokuwa tofauti mioyo yetu huzunika. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an tukufu, yantasimu, shikamaneni, bihablillahi jamia, na kamba Mwenyezi Mungu nyote, wala tafarraku, wala msifarikiane. Yaduwahi, Mtume Muhammad anasema msaada wa Mungu mahali jamaati, uko pamoja na walio wamoja. Wazazi wetu wapenzi, sisi tunawapenda sana, tunajua mnaumia kwa ajili yetu, mnatutunza, mnatulipia madrasa, mnatufundisha njia ya dini. Kwa hivyo wazazi wetu, naomba wazazi wetu muwe wamoja, mshikamane kama mikono miwili iliyo kwenye mwili mmoja, ili madrasa yetu iendelee na sisi watoto tuwe na furaha na utulivu wa moyo. Kwa hivyo wazazi wetu, tuseme kwa sauti moja, umoja wenu ndiyo nuru yetu na mapatano yenu ndiyo nguvu yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vijana wetu wanatoa ujumbe mzito, wanatoa ujumbe mzito. Jamani, ushirikiano ndio unajenga kila kitu, na ushirikiano huu kwa wazazi ndani, wakishirikiana vizuri, basi watajua matunzo ya mtoto wao, mtoto wao anasoma, maendeleo yake yakoje, basi pia hata na ustazi wake, wakiwa karibu na ustazi vile vile watapata kujua maendeleo ya kijana wao. Haya, anayefuata ni Nadir Nasor. Baada ya Nadiri, Salum Ahmad ajiandae. Baada ya Salum, Hilali Abubakar naye atajiandaa. Haya, panda juu, soma kwa sauti, changamka wakusikie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ana talib min madrasatul khairia, kutoka Madrasatul Khairia. Ismi, jina langu Nadir Nasr Umar Nasr. Nimesimama hapa mbele yenu, nataka kuwasomea hadithi ya Mtume. Amesema, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, yataqarabu zamanu, zama zitakuwa karibu karibu, wayankusu amalu, matendo mema yatapungua, wayulqa shuhu, utaletwa ubahili, wayakthuru larju, umwagaji damu utakuwa mingi. Qalu, wakauliza sahaba, wamal haraju, nini umwagaji damu? Qala, akasema, alqatlu alqatlu, mauaji mauaji. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea Imamu Bukhari. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah. Kumbe dalili za kiyama jamani zimekuwa nyingi mno. Kumbe hata ubakhili nao unachangia kuonyesha katika miongoni mwa mambo hayo.
Haya jamani, niwakaribishe wageni ambao mnazidi kuhudhuria katika shughuli yetu hii. Niseme karibuni sana, na hivi viti vilivyomo ni kwa ajili yetu. Basi tukikaa itakuwa inapendeza zaidi, kwa sababu muda ni mwingi tutakaotumia kusimama tu itakuwa itoshi. Na ustazi, kama kuna vikalio vingine basi viongezwe, sababu kuna watu wengi naona wamesimama, nao wapate kukaa kustarehe, kusikiliza maneno ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Wanafunzi kila mmoja anaona yuko na jambo lake. Ukiwa umesoma una haki ya kumsikiliza mwenzio, sio ukisoma umemaliza unaingia kwenye michezo. Kwa hiyo naomba mwanafunzi kila mmoja atulie, akae sawasawa, macho mbele. Na kama hujasoma ukiwa unatia fujo, tunachofanya ni kukuondosha hapa, hautosoma tena. Haya, karibu Sheikh Nadir Salim. Mashaallah, Sheikh Salim, samahani kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Jina langu ni Salumu Ahmadi Atibu, mwanafunzi wa darasa la kwanza katika Madrasatul Khairia. Leo nasimama mbele yenu nikiwa na mada yenye uchungu ndani yake. Sikitiko langu kwa wazazi wangu wasio swali swala tano. Ewe baba yangu, ewe mama yangu, najua mnanipenda sana, mnanihudumia, mnanifundisha, lakini moyo wangu unaumia ninapoona mswali swala. Wazazi wangu wapendwa, ni amri kutoka kwa Allah ambaye amesema katika Qur'an, swala ni faradhi kwa waumini katika nyakati zilizowekwa. Swala ni nguzo ya dini, ni daraja kati ya mja na Mola wake. Acha dunia kidogo, baba yangu weka simu chini, mama yangu simameni mbele ya Mola kwa unyenyekevu na imani. Sheikh Ibn Taymiyyah alisema swala ni uhai, asiyeswali moyo wake umekufa kabla mwili wake. Ewe wazazi wangu wapendwa, ninapowaona mwendi msikitini najiuliza ni nani atakuwa kiongozi wangu wa dini nikikua, kwani mtoto huiga mzazi, na kama nyinyi hamswali mimi nijifunze nini? Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ujumbe kwa wazazi umetoka kwa Sheikh Salum Ahmad. Haya, kila mzazi amesikia, hiyo ni dhima, ni ujumbe dhima, kila mmoja ajue ana mtihani na ataenda kuulizwa. Haya, Hilali Abubakar Jota, baada ya Hilali Mundhir Sulemani ajiandae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in. Amma ba'du, ana talibu, mimi ni mwanafunzi wa kiume min madrasatil Khairia, kutoka madrasatil Khairia. Ismi, jina langu Hilali Abubakar Jota. Wakaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu yufalkilakum, ili niwakumbusheni kwenye upande wa hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha jamilu, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbu jamala, anapenda matendo mazuri. Ameipokea Imamu Muslim. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Jota, shukran. Ameeleza uzuri wa Allah na Allah anapenda vilivyokuwa vizuri. Ukifanya jambo si zuri, basi si pamoja na Allah. Haya, Mundhir Selemani. Baada ya Mundhir Selemani atafuata Mundhir Mwinyi. Baada ya Mundhir Mwinyi, Ashraf ajiandae.
Wabarakatuh. Kwa maana nilivyomwelewa mimi jamani, kwa uchache wa kuelewa kwangu, kumbe ukiwa unaenda kuoga josho la wajibu, basi maji yawe yenye kukidhi, yaani uhakikishe mwili wote umepata maji. Tena isitoshe katika matundu yote yanayodhihiri nayo maji yafike, sio unapitisha maji mgongoni, kifuani, umemaliza, alafu unasema nimeoga josho la kisheria. Ndugu zanguni, hilo alipo kwa maelezo ya shekhe hapa na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, Mundhir Mwinyi. Baada ya Mundhir Mwinyi, Ashraf Fikiri ajiandae. Mundhir, wakati wako, panda juu, soma hadithi kwa sauti, wazazi wakusikie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah, amma ba'd. Ismi, jina langu Munzir Mwinyi. Nimesimama hapa mbele ya macho yenu nisome hadithi. Mtume anasema, safirun, safirini sehemu mbalimbali, tafrihu, mpate afya, watahonamu, na mpate faida. Kwa haya machache yanatosha. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wabarakatuh. Sheikh Mundhir, shukran jamani. Kumbe katika kutembea kuna masomo makubwa mno, unapata faida nyingi. Usiwe mwenye kukaa sehemu moja, tembea upate kujifunza. Haya, Ashraf Fikiri. Baada ya Ashraf atafuata Fatuma Said Mpondi. Hayupo Ashraf, hayupo. Haya, Fatuma Said Mpondi, wakati wako sasa. Baada ya Fatuma afuate Tarikh Ahmad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du. Mimi ni mwanafunzi wa kike min Madrasatul Khairia, kutoka Madrasatul Khairia. Ismi, jina langu Fatma Said. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, halakatil rijalu, wameangamia na mume, hina taati esa tamali kwa wanawake. Amepokea Hakimu, rawaun Hakim. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wabarakatuh. Mashaallah bibie, kwa ujumbe mzuri, Mungu akujalie. Naam, tunazidi kukumbushana ndugu zanguni, tunazidi kukumbushana kwamba katika shughuli yetu hii alhamdulillah, mwaka huu umepambika mno, kwa sababu tuna vyombo vya kurusha matangazo ikiwemo Mafuraha TV pamoja na Al-Amin TV ambao tuko nao hapa katika shughuli ya Madrasatul Khairia. AYMAN TV, samahani kidogo, pamoja na AYMAN TV. Aha, nimeongezewa kumbe kuna AYMAN TV, Al-Amin TV pamoja na Maflaha TV. Kwa hiyo tuna TV tatu ambazo zinarusha matangazo yetu. Mambo ni mazuri kwa wenye simu kubwa wanaona kupitia YouTube. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Waheshimiwa walimu, wazazi na wanafunzi wenzangu, leo nimekuja kuzungumza kuhusu kitu cha thamani sana, nacho ni amani yetu, tunu yetu. Amani ni zawadi kutoka kwa Allah, ni utulivu wa moyo, maisha bila ugomvi. Bila amani hatuwezi kusoma, kucheza wala kuishi kwa furaha. Allah anasema na akitaka amani na tuendelee Suratul Anfal aya 61. Mtume anasema Muislamu wa kweli ni ambaye Waislamu wenzake wapo salama kutokana na ulimi wake na mkono wake. Kwa hivyo tutukanane, tupigane, tuwe wapole na wenye maneno mazuri. Wapendwa wangu, kwanza amani nyumbani, shuleni na msikitini. Seme maneno mazuri, sameane, kwa sababu amani huanza mimi na wewe. Kwa haya machache nasema wa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah jamani, amani. Ulimi ndio unaweza ukaleta amani na ulimi unaweza usilete amani. Kwa hiyo ni ujumbe mzuri, amani, amani, amani. Haya, anayefuata ni Nurat Muhammad. Baada ya Nurat, Salome Andrea ajiandae. Bi Nurat, karibu, panda jukwaani, soma kwa sauti wa kusikia wazazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Jina langu Nurat Muhammad. Ana muslimu, mimi ni Muislamu. Wahibu anqudha mpira, napenda kumtii Allah, usalli wa abi, na inasali na inamsaidia mama yangu na baba yangu. Wa na ninasema bismillah bismillah khairan lakum qablakum wa hadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza akajitambulisha kwamba yeye ni Muislamu na pia anapenda kushirikiana na wazazi wake kufanya yote yaliyokuwa mazuri. Mashallah, nasi sote tuwe hivyo, ndio mafundisho ya Uislamu. Haya, anayefuata sasa hivi ni Salome Andrea. Baada ya Salome, Hajira Ali ajiandae. Bi Salome, wakati wako. Hajira, baada ya Hajira, Yusura Bakari naye ajiandae. Haya, chukueni bahasha kwa uchangamfu, kwa haraka, vijana wapate kusoma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, ana talibatun, mimi ni mwanafunzi wa kike, min madrasatil khairiyya, kutoka madrasatil khairiyya. Ismi, jina langu Salome Andrea. Wakaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu ili niwasomeeni hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, iyaka, jiepusheni, wama, na kila kile ambacho tasul udhuna, kinacholifanyia ubaya sikio. Rawahu Imamu Ahmad. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, mashallah. Haya, anayefuata sasa ni Hajra Ali. Baada ya Hajra, Yusra Abubakar. Ya Hajra binti Ali, wakati wako, chukua maiki, soma kwa sauti, mama akusikie, aje akutunze. Macho angalia mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na kumtakia rehma na amani kipenzi chako Hashim, bila kusahau wetu walimu. Allah awape husnul khitam na awaingize jannatun naim. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Ya ayuhan nasu, enyi watu, afshu salam, enezeni salam, wasallu arhamu, na ungeni udugu, wasallu billaili wannasu niyam, na swalini usiku hali ya kuwa watu wamelala. Tadkhulul jannata bisalam, taingia peponi kwa amani. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, haya ndio maneno ambayo tunafundishwa katika dini. Miongoni mwa hayo ni utukufu wa usiku, usiku wa manane, kusimama kumlilia Allah kwa shida, matatizo, kwa sababu Allah anakuwa karibu mno na anamsubiri nani atakayemuomba. Haya, anayefuata ni Bi Yusra Abubakar. Baada ya Yusra, Narjis Suleimani ajiandae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu Waislam, nimesimama hapa mbele yenu ili niwasilishe hadithi ya Mtume. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, idha tajasha ahadukum, pindi atakapobeua mmoja wenu, au atasa au chafya, fala yalfa, basi asinyanyue, bihima, kwa hivyo viwili, asauta, sauti yake. Ndugu wa Islam, mafunzo tunayopata kutoka kwenye hadithi hii, ya kwanza, umuhimu wa kudhibiti sauti. Uislamu unatufundisha kuwa Muislamu anapaswa kuwa mtulivu na mwenye adabu. Kubeua au kuchafya kwa sauti kubwa ni tabia inayokera na haina heshima. Muislamu hutuliza sauti yake katika kila hali. Ya pili, heshima kwa watu wengine. Kubeua au kuchafya kwa kelele hubughudhi watu wengine, hasa katika mikusanyiko au katika mazungumzo. Ujumbe unatufundisha kutowakera watu, jambo ambalo ni sehemu muhimu ya akhlaki. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wa barakatuh. Naam, anayefuata ni Narjis Suleiman. Changamka kidogo. Baada ya Narjis Suleimani ajiandae Faqih Khamis.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, amma ba'du. Ismi, jina langu Narjis Suleiman. Nimesimama hapa mbele yenu ili niwasomee hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna min sharri nasi, hakika mbaya zaidi ya watu, indallahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, yaumal qiyamati, siku ya Kiyama, Zulwajhaini, wenye nyuso mbili. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Inavyoonyesha wazazi pamoja na wanafunzi hatupo kabisa katika shughuli yetu, kwa sababu hatuitikii salamu ya mwanzo wala salamu ya mwisho. Anatoa salamu anaondoka, hatujui kaondoka au hajaondoka, kwa maana hatupo kabisa. Jamani, tuwe makini sana, tuitikie salamu. Nasisitiza tuitikie salamu. Haya, anayefuata ni baada ya Narjis Suleimani atafuata Faqih Khamis.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah, amma ba'du. Ana talibu, mimi ni mwanafunzi min madrasatul Khairia, kutoka Madrasatul Khairia. Ismi, jina langu Fakia Hamis. Nimesimamishwa mbele yenu kuwasomea dua ya kutoka msikitini. Allahumma inni as'aluka min fadhlika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakatuh. Naam, mashallah, kwa maneno mazuri, maneno ambayo yanaleta faraja. Anayefuata sasa ni Yumna Nasoro. Baada ya Yumna, Ashraf Rajabu ajiandae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du. Ana talibatu, mimi ana muslimatu, mimi ni Muislamu. Ismi, jina langu Yumna Nasoro. Nimesimamisha hapa mbele yenu ili niwasomee dua ya kunywa maji. Alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye jaalahu, ameyafanya hasan furatan, hayo maji kuwa ni matamu, birahmatihi, kwa huruma yake. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wabarakatuh. Hey, hayo ndio sifa ya maji. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kitu gani kaweka. Tunachoona ni ladha tu ya maji, ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna sukari wala chumvi. Haya, sasa ni zamu ya Ashraf. Baada ya Ashraf, Aisha Msafiri ajiandae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibil umma wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'du. Ana talibu, mimi mwanafunzi wa kiume, min madrasatil khairia, toka madrasatil khairia. Ismi, jina langu Ashraf Rajabu. Nimesimama hapa mbele yenu ili kuwasomea hadithi ya kipenzi cha umma. Mtume amesema, khairukum man, bora wenu ni yule ambaye ta'allama Qur'an, Amejifunza Qur'an, waalama, na akaifundisha. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakatuh. Bora ni yule ambaye kaisoma Qur'ani kisha naye akaisomesha. Haya, sasa anayefuata ni Aisha Msafiri. Baada ya Aisha, Radhia Yusuf ajiandae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa walimu, wazazi, wageni waalikwa na wenzangu wanafunzi, leo nimesimama mbele yenu kuzungumza mada muhimu sana. Uzalendo ni fahari yetu. Uzalendo ni moyo wa kupenda nchi yako, watu wake na mali zake. Kusema kwa dhati, hii ni nchi yangu, nitaipenda, nitaijenga na sitaruhusu iharibike. Uzalendo wa kweli hufanya kazi kwa bidii, kupenda amani na kutunza mazingira. Hamuhusishi uzalendo na maneno tu, bali na vitendo. Uzalendo huanza nyumbani pale mtoto anapomsikiliza mzazi wake, pale tunapoheshimu walimu wetu na pale tunapopenda shule yetu. Kila tunapokuwa waaminifu, wachapakazi na wenye heshima, tunakuwa wazalendo wa kweli. Uzalendo kufanya kazi kwa bidii, kupenda amani, mazingira. Askari anapolinda nchi, mwalimu anapofundisha, mkulima anapopanda chakula, hawa wote ni wazalendo. Hata mtoto anayesaidia mwenzake shuleni, anayepanda miti au anayesafisha mazingira ni mzalendo mdogo anayejenga nchi yake. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, nasema fanyeni kazi, basi Mwenyezi Mungu ataona vitendo vyenu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mtu bora ni yule anayewafaidisha wengine. Hivyo kufanya mema kwa watu na kulinda nchi ni sehemu ya imani na uzalendo. Watoto wenzangu, tuwe wazalendo wa kweli, tupende nchi yetu, tusome kwa bidii na tulinde nchi yetu, kwa sababu Tanzania ni yetu, hakuna mwingine atakaye jenga isipokuwa sisi. Uzalendo ni moyo, si maneno matupu. Uzalendo hutenda kwa moyo wa upendo tu. Uzalendo ni fahari, tuishi kwa moyo mmoja. Kauli mbiu yangu ni uzalendo huanza moyoni, huonekana kwa matendo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah jamani, uzalendo na nchi yetu, uzalendo na maeneo yetu tunayoishi, uzalendo na vitu vyetu tunavyokuwa navyo. Ukijiona wewe una shida kidogo na nchi yako, basi umekosa uzalendo, na wala usikubaliane naye na mtu ambaye hana fikra na uzalendo na cha kwake, kwa maana ameingia katika hasadi mbaya. Shukrani dada. Haya, anayefuata sasa, anayefuata ni Radhia Yusuf. Baada ya Radhia, Suraya Hassan ajiandae. Baada ya Radhia, Suraya. Baada ya Suraya, Abdulrazak Dickson naye ajiandae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad, amma ba'du. Ana talibatun, mimi ni mwanafunzi min madrasatil